Tunaanzia huko mkoani Katavi. Jeshi la polisi mkoani Katavi linamshikilia mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Oscar Pius kwa tuhuma za kukutwa na meno mawili ya tembo katika kijiji cha Nyakasi, kata ya Usevya, wilayani Mlele mkoani humo. Mwandishi wetu Adolf Mbata ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Katavi, kaimu kamanda wa polisi Focus Malengo amesema jeshi la polisi lilipata taarifa toka kwa raia wema kwa Oscar Pius anamiliki meno ya tembo yenye thamani ya shilingi milioni 30 na kuweka mtego uliofanya kumkamata.
Oscar Pius maarufu kwa jina Mizengo mwenye umri wa miaka 30. Huyu ni mkulima na mkazi wa Nyankasi Usevya, akiwa na meno mawili ya tembo yenye uzito wa kilo gramu 32, moja likiwa na urefu wa sentimita 150 na lingine likiwa na sentimita 148. Nilivyotaja haya hapa, mnaona jinsi yalivyo makubwa. Nadhani hata tembo waliokuwa wao walikuwa ni kukamatwa kwa meno hayo kulifuatia taarifa zilizotoka kwa raia mwema, ambapo tuliweza kuzifuatilia na kumkamata mhusika akiwa amehifadhi meno hayo shambani kwake.
Mtuhumiwa huyo bado anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano na anatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma inayomkabili. Katika tukio jingine, Malengo amesema mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Nuli Nduta mwenye umri wa miaka 35 hadi 40 amechomwa na moto na watu wasiojulikana katika kitongoji cha Senta Majani, kijiji cha Mnyagala, tarafa ya Kabungu, wilaya ya Mpanda kwa kosa la kuiba mpunga uliokuwa shambani. Jeshi la polisi linatoa rai kwa wananchi kuacha vitendo vya uhalifu wa rasilimali za taifa, mfano vitendo vya ujangili, uwindaji haramu, badala yake wajikite kufanya shughuli halali katika kujipatia kipato. Kutoka Katavi, Adolf Mbata, TBC.